Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Na mimi kiukweli kama mkongwe kwenye bunge hili, wizara hii ilikuwa kati ya wizara moto sana. Kipindi hicho palikuwa pakaliki, lakini sasa hivi naona moto umepoa sana. Kwa hicho nikiashiria kwamba Mheshimiwa Lukuvi na timu yako kwa kweli mmekuwa mkifanya kazi kwa viwango vyenu. Lakini pili, mwaka 2010 mpaka 2015 mimi nilikuwa waziri kivuli wa ardhi, na nilitumia muda huo kufanya utafiti mkubwa sana migogoro ya ardhi, na sikuwa mchoyo, nikashare na Lukuvi mabuku yangu yale, akafanyia kazi na anapata kiki kutokana na kazi ambayo nilitumia brain yangu. Lakini vile vile Bashiru yuko hapa, aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, na yeye nilikuwa namsaidia tafiti nilizokuwa nikifanya, na yeye wakati huo akiwa ni mhadhiri akifanya maandiko yake huko, na atakubali kama atakuwa mchoyo wa fadhili. Sasa leo mimi nitakuwa loko kidogo, nitakuwa jimbo la Kawe, kwa sababu inaonekana kama vile kumepoa Kawe kidogo. Mheshimiwa Lukuvi, mimi na wewe wakati niko mbunge wa lile jimbo tulifanikiwa kutatua migogoro mingi sana, na nikushukuru kwa hilo. Tulitatua Nyakasangwe, tukatatua Kunduchi, tukatatua Bunju kwa Somji, tukatatua kile kimgogoro cha miaka 15. Basi haya hapa kuna mtaa wa Chatembo, cha Chui, cha Simba. Haya majina yenyewe yanaashiria watu gani wanakaa kule. Mheshimiwa, lile eneo lina wakazi 4,000. Lile eneo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2015 tulienda pale kumaliza mgogoro. Kulikuwepo waziri, alikuwepo katibu mkuu wakati huo Kidata, ambaye sasa hivi ni kamishna wa TRA, alikuwepo naibu waziri kipindi hicho Angellah Kairuki, wakurugenzi na timu yako yote ilikuwepo pale. Tukatatua mgogoro husika na wananchi wa eneo lile, na alikuwepo pia aliyekuwa mkurugenzi wa kile kiwanda anaitwa Bwana Alfonso Rodriguez kwa niaba ya kiwanda. Na kwa sababu tuna roho nzuri, siku 60 ambazo wataalamu wa wizara walikaa pale, wananchi walijigharamia wakahakikisha wanakaa sehemu nzuri ili upimaji ufanyike. Nini tulikubaliana kwenye kikao? Na nasema haya, Lukuvi, unajua wewe ni rafiki yangu, tumefanya mengi pamoja. Lakini ukiona nimeamua kuja kufunguka hapa, nataka urekodiwe na Hansard. Sasa ukijigeuka mwenyewe. Maazimio tulikubaliana nini? Kikao cha wananchi kilikuwa kina maazimio 7. Mheshimiwa Naibu Spika, nitasoma kwa ufupi. La kwanza, eneo ambalo limekaliwa na wananchi kwa muda mrefu libadilishwe matumizi kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa 6 2015 kutoka matumizi ya uchimbaji wa madini na kuwa eneo la makazi. Hiyo la kwanza. La pili, wananchi waliotambuliwa wakati wa zoezi la uthamini ndio watakaohusika na zoezi zima. Wananchi ambao hawakuwepo na walikuja baada ya zoezi hawatatambulika. La tatu, wakati wa umilikishaji wizara itatoza tozo ya mbele premium kwa kila kiwanja atakachomilikisha. 4, wizara imekubali sehemu ya malipo ya premium yataenda katika kiwanda na kitasaidia kujenga miundombinu na huduma za jamii kwa zahanati. 5, wananchi kwa kushirikiana na serikali ya mtaa wataunda kamati ya utekelezaji na usimamizi wa mpango huo. 6, kazi za uchimbaji mchanga na kokoto hazitaruhusiwa na atakayefanya hivyo atakamatwa. 7, na mwisho, kazi ifanyike haraka. Mwezi Oktoba 2015 mambo yatafanyaje? Yatakamilika, wananchi watakabidhiwa maeneo yao.
Ukafunga kikao mheshimiwa, ukadondoka signature hapa. Mheshimiwa Lukuvi pembeni, Mheshimiwa Kidata pembeni. Kazungumza Jerry hapa, sisi wanasheria na wanasheria ni nyaraka. Ukishadondoka ukajikomiti, huwezi kuja ukachange kota. Sasa nini kimetokea Mheshimiwa Naibu Spika? Na majina ya signature za wananchi waliohudhuria kile kikao. Ameondoka mtendaji mkuu wa Twiga, akaja mtendaji mkuu mwingine, anaanza kuivimbia serikali, anakuja na terms nyingine. Wakati tulikubaliana hapa wananchi watachangia premium, premium kidogo itaenda kwenye kiwanda na nyingine itakuja kurekebisha miundombinu. Leo waziri ulienda juzi, Tibaijuka alienda akaondoka akasahau kiatu. Nashukuru alikustahi. Unawaambia wananchi kutoka premium ambayo kawaida ni 1% kama ikiwa serikali imesimamia mpaka 3%, hawezi kuzidi hapo ya thamani ya ardhi. Leo mnaenda mnaambia wananchi watoe 35% ya thamani ya ardhi, kwa sababu mmethaminisha mkasema siku ya mita pale ni shilingi 20,000, mkasema ile wananchi walipe 6,500 kwenda 7,000, mwanzoni ilikuwa 8,000, mkapunguza kidogo kwamba walipe 6,500. Hii nyingine itafidiwa na mwekezaji. Siku ya mita moja 7,000, wakati tulikubaliana tunalipa premium ambayo ni 1% ya thamani. Sasa mimi Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, kile ulichokifanya ni kutaka wananchi wanunue ardhi almost upya. Wananchi wanaokaa eneo lile ni wananchi wa kipato cha chini, wananchi masikini. Inakuwaje leo unageuza maneno yako? Na nikwambie tu kama ufahamu, wananchi wamesema hivi, nikufikishie ujumbe, hawatatoka, ila wako tayari kulipa premium tuliyokubaliana. Hilo la kwanza. Na naamini una busara ya kuamua kuweza kulimaliza hili, sababu tulienda vizuri tukagota. Shirika la Nyumba la Taifa, juzi tuliuliza swali hapa, naibu waziri akajibu akasema mradi huu utakuwepo kwenye bajeti mwaka huu wa fedha tunaanza kutekeleza. Sasa mwaka wa fedha wa wizara, ndugu yangu, si lazima kwenye maandishi huku nione. Ulisema utekelezaji wa miradi 711 ambao thamani yake ni bilioni 142, 711-2 bilioni 103. Miradi yote miwili ina thamani ya shilingi bilioni 245 ambazo Shirika la Nyumba la Taifa iliingia mikataba na wakandarasi wawili toka mwaka 2014. Leo mradi mmoja umetekelezwa 20%, mwingine 30%. Mkataba wa kwanza ulikuwa 2014 mpaka 2017, mka extend mpaka 2019. Leo kazi imelala. Waziri, naibu waziri atakwambia tulihamishia makao makuu Dodoma tukagota. Waziri atasema kulikuwa kuna mikataba haijakaa vizuri, tunaifanyia kazi tokea mwaka jana. Hamjajibu. Lakini mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na watu wa PAC wako hapo ni mashahidi, anasema ule mkataba na sababu ya nini kukwama, shirika hivi linavyojiendesha kibiashara kwa limegota, limeshindwa kupewa hela kwa sababu wamekopa ceiling, yani mwisho ukomo bilioni 300. Wakaenda kuomba kibali Wizara ya Fedha toka 2017 kwa sababu mradi huu ni viable, unakaa eneo ambalo ni prime, tunaomba mtupe kibali, mradi huu utalipa. 17 mpaka leo hakuna ambacho kimetokea.
Kuna wananchi wamewekeza zaidi ya bilioni 3 pale, wameshanunua nyumba kabla hazijajengwa. Waziri unatuambia kuna crisis. Ni kweli, tafiti zinaonyesha tuna upungufu wa nyumba kwenye majiji zaidi ya milioni 3, na kila mwaka nyumba 200,000 zinahitajika. Halafu mnakaa hapa mnasema hatuna mapato. Yaani hatuna mapato wakati pale Kawe New City iliyokuwa inatarajiwa kuwa na wakazi 50,000 ingekuingizia property tax mpaka ungekimbia. Kwa nini tunafikiria kimaskini? Mheshimiwa Spika, nimalizie. Tusipotekeleza mkataba mnaenda kulipa bilioni 100 wakati mmekataa kuipa ruhusa shirika la nyumba, yani bilioni 100 unaenda kumpa mkandarasi bure kwa kuvunja mkataba. Jamani, ni akili ama ni nini?
Asante sana Mheshimiwa Halima, kengele ya pili imeshagonga.
Kwa nikuombe sana, nikuombe unipe majibu yenye mantiki kwa maslahi mapana ya nchi na jimbo la Kawe.
Asante sana. Haya, asante sana.